Leo ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Kama kawaida wavujisha pepo ameshavujisha na inaonekana tuzo atachukua Lamine Yamal.
Hayo yanayosemwa semwa.
Kwenye mkeka ambao umevuja, namba 1 pale mwenye pointi nyingi ni Lamine Yamal kutokea FC Barcelona, nambari 2 ni Dembele kutokea ndani ya klabu ya PSG, nambari 3 ni Vitinha kutokea ndani ya klabu ya PSG.
Hilo likeka lililovuja imevuja.
Pepo ambayo imevuja. Unajua kuna raundi moja hivi kinyozi moja ndiye ambaye alivujishaga pepa. Raundi hii pia imevuja pepa kuhusiana na Ballon d'Or, tuzo ambayo inatolewa siku ya leo ikimuonyesha Lamine Yamal ndiye ambaye anaenda kuchukua mzigo.
Ukienda kwenye uhalisia, kwenye pepa lililovuja linaweza likawa lina uhalisia.
Kwangu mimi yani kati ya Lamine Yamal au Dembele moja wapo akichukua mimi kwangu fresh.
Sawa.
Licha kwamba Dembele
Kwa hiyo ile pepa lilovuja kwako ni double chance.
Double chance kati ya wawili waliopo top pale, moja wapo akichukua, si kwa ubaya, itakuwa imeenda sawa. Kama ambavyo mwanetu inaelezwa kwamba na jopo lake wamebaki Afrika ya Kusini wanaelekea Morocco. Timu imerudi na Selemani Sele Matola.
Selemani Matola.
Matola. Naye si ana kadi nyekundu.
Selemani Matola naye ana kadi nyekundu kwenye mechi ya kimataifa. Inaelezwa sasa kwa mara ya pili, kuna kipindi ziliibuka tetesi ameattempt kuandika barua ya kuomba kuachia nafasi.
Ndio. Nani?
Kwa mara nyingine tena naye pia ameandika barua ya kuachia nafasi. Yaani jana Emirates Stadium, mwendelezo wa ligi ya soka hapa nchini England, walikuwa wa kwanza City kupata bao kupitia Erling Haaland, bao ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Arsenal the Gunners wanaulizana Haaland kawashindaje mbio safu yao ya ulinzi. Wengine pia wanaenda mbali zaidi kwa kumlaumu beki wao Saliba kwa nini alishindwa kublock mapema, kumblock Erling Haaland. Alipata hiyo chuma dakika ya 9. Baada ya hapo wana wakashikilia bomba. Mshikilia bomba kweli kweli. Kipindi cha pili klabu ya Arsenal the Gunners wakafanya mabadiliko dakika za usiku kabisa, Gabriel Martinelli akiwa ametokea bench akapiga bonge moja la kamba, scoreboard ni 1-1. Kwa hiyo dakika 90 jana game ya Arsenal the Gunners na City inamalizika kwa sare ya bao 1-1, matokeo ambayo sasa yanamfanya jogoo wa jiji klabu ya Liverpool kufurahi zaidi kwa sababu ameshatengeneza gap la pointi 5 na klabu ya Arsenal the Gunners.
Okay. Nilitamani sana jana Arsenal afungwe ili ligi ichangamke.
Ligi si imechangamka au?
Sijasikia milio.
Mahabari kuna 10 10 10, anayeongoza na 15.
Sijasikia milio.
Milio ilikuwepo kwenye La Liga. Milio ilikuwepo kwenye La Liga kwa Jamhuri ya Watandika Majamvi.
Yeah.
Na milio yenyewe ilikuwa ni kwa Atletico Madrid. Naye jana akaenda sare ya bao 1-1. Unajua jamaa anachana sana.
Atletico.
Diego Simeone. Raundi hii sio wa kumwamini mazima.
Kabisa ya.
Akawachania watu, mambo ikawa ni ngumu.